Karibu sasa tuangazie taarifa zetu za Mwenge wa Kaunti ambapo kila mwaka sherehe za kuadhimisha kuanzishwa kwa misitu tofauti ya kaya hufanyika katika maeneo ya kaya hizo husika. Wazee wa kaya Tiwi katika kaunti ya Kwale wameandaa sherehe za kuadhimisha miaka 720 tangu kuanzishwa kwa kaya hiyo. Sherehe hizo zilishuhudia nyimbo za kitamaduni zenye maana tofauti, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a kutoka Kwale.
Ni miaka 720 tangu kuanzishwa kwa Kaya Tiwi. Hii ni mojawapo wa misitu ya kiasili inayodhaminiwa na kulindwa na jamii za hapa pwani. Misitu hii husajiliwa na kuorodheshwa kama turathi za kitaifa na halmashauri ya makavazi nchini. Wakisherehekea zaidi ya miaka 700, wazee wa Kaya Tiwi walizunguka eneo la Kaya na kulisha mababu waliotangulia kwa chakula cha mbegu saba kilichochemushwa.
Kwa sababu hapo katika kaya huwa kuna wengine wanakaa hapo ndani ambao wewe huwezi kuwaona. Kwa hivyo wao chakula chao ancestors wanakula hizi mbegu, japo waone, lakini wanakula kidogo kidogo. Na hivi leo tufanya hivi tutapata amani sasa. Kwa hivyo hizi mbegu kuna ufuta, naona marage, kuna pojo, naona na vaka mbalimbali.
Sherehe zilinogeshwa na nyimbo za kitamaduni zilizochezwa miaka ya awali, nyimbo hizi zikiwa na maana tofauti. Wimbo wa Kayamba ulitumika kuondoa mapepo.
Kulikuwa kuna masala ya matatizo tofauti tofauti mtu akimpata, kuna nyimbo special ambayo huimbiwa na mpaka ile hali halisi kama mashetani huweza kuchomoka na kutoka na kukimbia.
Wimbo wa Kengele nao ukitumika kupitisha ujumbe fulani kwa jamii. Wimbo wa tatu uliochezwa hapa ni ule wa Sengenya au Mzumbano uliotumika wakati wa kutafuta wachumba.
Yule mwenye kucheza kwa uzuri anajipatia mchumba, umeona? Kwa hivyo ilikuwa ikitupina kama vile vile wanatumia madisco hivi sasa kutafuta wachumba huko.
Kaya Tiwi inajivunia jengo la zamani lililotumiwa na mkuu wa wilaya wakati wa ukoloni. Kulingana na wazee wa hapa, mababu zao walitoa ardhi hii ili kujengwa kwa afisi za mkuu wa wilaya aliyewahudumia siku za mwisho wa wiki kutokana na umbali wa makao makuu mjini Kwale.
Na wakazungumza naye kwamba sisi instead ya kwamba sisi tunapata matatizo ya kwamba tunatembea kwa mguu mpaka kuja kwako, na sisi tuko na ardhi kule, njoo tujenge katika ofisi katika hii sehemu, ili Ijumaa unakuja unaishi huku baharini. Ijumamosi tunaamka tunaleta malalamiko yetu, Ijumapili tunaleta malalamiko yetu, Ijumatatu unarudi kazini.
Hapa pia kuna kisima cha kale kilichochimbwa na watu wa jamii ya Ashraz na baadaye kutumiwa na Wareno.
Hiki kisima walikuwa wakitumia hata bwana DC wakati huo wa mkoloni, yeye pia alikuwa akitumia hiki kisima, wale wafanyikazi yake walikuwa wakitumia hiki kisima. Kwa hivyo tuko hapa kuelezea kwamba kwa sababu hii shamba ni la zamani, si la jana, ili ni la 13th century.
Licha ya historia hiyo ndefu ya msitu huu wa Kaya Tiwi, eneo hili linakumbwa na mzozo wa ardhi. Wazee wakisema kuna mabwanyenye wanaomezea mate ardhi hii isiyopungua ekari 30 kwa sababu iko karibu na Bahari Hindi. Aidha, wanahofu kuwa huenda tamaduni yao itaangamia iwapo unyakuzi utafanyika.
Kama kuna mtu alinunua kwa makosa au aliuziwa kwa makosa, basi serikali yetu itafakari na iweze kuzungumza na huyo mtu na wamlipe, ili kusudi tupate hii haki yetu, kwa sababu mambo mengi yamepotea. Hata mvua imetupotea, hata mazingira yamekuwa machafu.
Basi kama kuna mwingine yeye anasema ni kwake, ni kwake, atuinulie hiyo miti aipeleke pale ambapo anaona inastahili ikaekwe, maana huu si msikiti wala si kanisa.
Wazee wa Kaya Tiwi na jamii ya hapa wameapa kuendelea kulinda mila na tamaduni licha ya changamoto zinazowakumba. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Tiwi, kaunti ya Kwale.
Kutoka Kwale tuelekee Kisii ambapo hofu inazidi.